Zungu, ni mfanyabiashara soko kuu la Bukoba. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa sababu ndio amefanya kazi kubwa sana. Bila Mwenyezi Mungu hapa nisingeweza kuwepo hivi. La pili ni shukuru jeshi la polisi. Nifanya kazi kubwa sana kama hivi mnavyoona, wameweza kusaidia duka langu. Duka lililoungua ni la kwanza, lilikuwa lililofuata. Lakini baada ya kupigiwa simu nyingi sana nikatoka nilipokuwa nikaja hapa, kweli nimewambia wavunje duka. Ila nawashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru kina rafiki zangu maaskari na nini. Kwa kweli mimi nimshukuru Mungu na niwashukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa waliofanya. Mungu ni mwema, mali yangu nyingine imepona, mambo mengine nafikiri tutajua mpaka kesho.
Maduka yote ni salama na hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu.
Sasa afande, labda so far labda hatua gani ambazo mlichukua nyinyi kama polisi baada ya kupata taarifa za tukio hilo?
Jukumu kubwa la msingi kwa jeshi la polisi baada ya kufika hapa ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na usalama. Hizi ni mali za wajasiriamali wetu ambapo zimehifadhiwa kwa ajili ya kesho tena kuendelea na shughuli za biashara. Tulihakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote ya kihalifu kwa maana ya wizi au uporaji wa mali za hawa wenzetu waliopata haya madhara, na hakuna tukio hilo kabisa lililotokea, hakuna chochote kilichochukuliwa kwa maeneo hili. Wananchi wa kwanza ni washukuru sana wananchi waliozunguka eneo hili, wametoa taarifa mapema. Hili ni jambo la msingi sana, lakini wametoa ushirikiano. Kama unavyoona wako wengi maeneo haya, lakini wamekuwa wastaarabu, hawajasogea maeneo ya tukio kwa sababu wanaijua hizi ni mali za watu. Lakini tumekuwa tukishirikiana katika kutoa na kuhifadhi hizi mali pasipo wao kuingilia haya maeneo. Niwashukuru sana na juhudi hizi na ushirikiano kwa majeshi yote hapa mkoa wa Kagera zimeendelea kuonyeshwa na hao wananchi. Tuwapongeze sana kwa hilo na kwa ustahimilivu wao na ustaarabu walioonyesha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.